We Alex, njoo nyumbani kwangu sasa hivi.
Lakini si tulikubaliana kuwa leo utaniacha nilale kwa mke wangu?
Ndiyo tulikubaliana, lakini nimebadili mawazo. Nataka uje ulale huku kwangu.
Sawa, nakuja.
Vipi bebi, mbona hujabadili nguo za kazi?
Samahani mke wangu, kuna dharura imetokea ofisini, hivyo natakiwa niende haraka iwezekanavyo.
Hivi Alex, hizo dharura za usiku huko kazini kwenu zitaisha lini? Maana tangu unioe hujawahi kulala nyumbani hata siku moja.
Usijali mke wangu, zitaisha hivi karibuni. Nipe muda kidogo niweke mambo sawa.
Hapana Alex, siwezi kuvumilia huu ujinga. Ina maana huyo bosi wako hajui kuwa una mke?
Anajua kuwa nina mke, ila inapotokea dharura, mimi ndo mtu pekee anayemtegemea kwenda kuishughulikia.
Mbona nilimuuliza rafiki yako Steve akaniambia yeye hajawahi kuitwa kazini usiku. Kwani wewe una nini hadi kila siku uitwe kazini usiku?
Unajua mke wangu, mimi ndo mfanyakazi pekee ninayeaminiwa na bosi pale ofisini. Kwa hiyo tafadhali naomba univumilie niende nikatimize majukumu yangu.
Kwanza wewe umejuaje kuwa kuna dharura imetokea?
Bosi ndio kanipigia simu.
Hebu leta hiyo simu yako hapa.
Halo mpenzi, umefika wapi?
We mbwa, nani mpenzi wako hapa?
Cha usiku utaniharibia kazi.
Huyo unayemuita mume wako ndo mpenzi wangu. Kwani vipi?
Tafadhali naomba uachane na mume wangu, la si hivyo nitakufanyia kitu ambacho hutokaa usahau kwenye maisha yako.
Usinitishe we mdoli. Sasa kwa taarifa yako, huyo mume wako simuachi na ataendelea kulala kwangu mpaka pale nitakapomchoka.
Tutaona kama atakuja kulala kwako tena.
Hii ndiyo kazi inayomweka mumeo mjini. Kwa hiyo kuwa makini na maamuzi yako, la sivyo mtakula nyasi mwaka huu.
Unamaanisha nini?
Muulize mume wako mshahara wake wa ofisini, ndio utajua ninachomaanisha.
We Alex, mshahara wako wa ofisini ni shingapi?
Ofisini nalipwa 200,000 kwa mwezi.
Kwa hiyo kila siku unaniamsha alfajiri nikunyooshe nguo zako za kazi kwa ajili ya mshahara wa 200,000?
Ndiyo mke wangu.
Hivi wewe mwanaume una akili kweli? Yaani mshahara wako kwa mwezi ni mdogo kuliko hata kodi yetu ya nyumba, na bado kila siku unaamka alfajiri kunisumbua nikuandalie nguo za kazi.
Hata kama nalipwa 200,000, lakini sina kuhudumia vizuri. Kwani ulishawahi kutaka kitu chochote nikashindwa kukupatia?
Hapo ndo nilikuwa napataka. Sasa nataka uniambie hela ya kulipa kodi ya nyumba 500,000 kwa mwezi kuwa unaipata wapi kama mshahara wako ni 200,000 kwa mwezi?
Huwa napewa hela na bosi nikienda kulala kwake.
Kumbe unapenda mwenyewe kwenda kulala kwake?
Hapana, mimi wala sipendi kwenda kulala kwake, ila nahofia kupoteza ajira yangu, ndo maana huwa naenda.
Basi kama haupendi, kuanzia leo kaa hapa nyumbani, nitakuhudumia mwenyewe na gharama zote za hapa ndani zitakuwa juu yangu.
Sasa utapata wapi pesa za kukidhi mahitaji yetu na wakati wewe ni mama wa nyumbani?
Usihofu kuhusu hilo, kuna mbaba wangu huwa ananihudumia.